Let God my Lord arise, let his enemies be scattered. As smoke is blown away.
Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Tunalo somo ambalo leo ni siku ya tatu nalifafanua, linaitwa kuzijua siri za ulimwengu wa roho, ama siri za rohoni, ama kuujua ufalme wa roho, ama mambo ya rohoni. Na huduma hii inaitwa Madhabahu ya Kristo, na kitabu tunachokitumia ni Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 7. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 7. Kwanza tuombe. Mungu Baba, niko mbele yako na watoto wako hawa, ninakushukuru wewe ni mwema, wewe ni mwenye fadhili. Na Baba, ninatamani sana kupitia Roho wako Mtakatifu kuwafungua watoto wako katika roho zao na nafsi zao ama mioyo yao, waweze kuwa connected na ulimwengu wa roho. Ninaomba mazingira haya walionayo yasiwawekee mpaka wa kufikia ulichokiweka rohoni. Ninaomba nguvu za rohoni zikafanye kazi. Ninaomba ututakase kwa damu ya Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu utusaidie. Na ninaomba unisaidie mimi kufafanua kama vile ambavyo unanifafanulia ndani bila kufuata utaratibu rasmi. Ninaomba na hawa pia ukawafafanulie kwa namna ya ajabu ambayo Bwana unayo. Kwa utukufu wa jina Yesu naomba na kushukuru, amen. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 7, maneno ya Mungu yanasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Haleluya. Katika kipindi kilichopita nilikuonyesha kwamba Musa aliambiwa apande mlimani. Kile kitabu cha Kutoka 24, Mungu anamwambia Musa, panda mlimani. Musa akapanda mlimani. Mwanzo 25, Mungu anampa maelekezo Musa. Mwanzo 26, Mungu anampa maelekezo Musa. Mwanzo 27, Mungu anampa maelekezo Musa akiwa bado mlimani. Mwanzo 28, Mungu anampa maelekezo Musa. Mwanzo 29, Mungu anampa maelekezo Musa. Mwanzo 30, Mungu anampa maelekezo Musa. Mwanzo 31, Mungu anampa maelekezo Musa. Mwanzo 32, nataka nikusomee. Samani. Sio Mwanzo, Kutoka. Kutoka, sio Mwanzo. Kutoka. Kutoka 24, Kutoka 25, Kutoka 26, Kutoka 27, Kutoka 28, Kutoka 29, Kutoka 30, Kutoka 31. Mungu anampa maelekezo Musa. Kutoka 32. Kutoka 32. Angalia. Kutoka 32. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, akatufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mkononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Kwa hiyo na hapa napo Haruni naye anapoambiwa kwamba tunataka ututengenezee sanamu Akawaambia leteni vitu vya thamani kwenu, wakapeleka dhahabu. Na kule mlimani Mungu anamwambia Musa, waambie watu wakusanye sadaka, hata dhahabu ilikuwepo. Alafu akamwambia hiyo dhahabu na nini mkanitengenezee maskani nipate kukaa kati yao. Kwa hiyo nataka uelewe hao mazingira. Uelewe hao mazingira kwamba kitu cha thamani kwako kinatumika katika kutengeneza nyumba ya Mungu. Na tunapozungumzia nyumba ya Mungu, maanake ni mahali ambapo roho yako itakuwa inapatumia kujiconnect na ulimwengu wa roho. Nataka muelewe hiyo kitu, wapendwa watoto wa Mungu wa Kristo. Tunaposema nyumba ya Mungu, ile nyumba ni kweli iko kimwili kabisa, ina matofali, lakini nataka uone picha kubwa pale kwenye ile nyumba. Pana nyumba kubwa zaidi ambayo ni ya rohoni na ambayo ndio roho yako itakuwa, yani ni kama mahali, ni kama petrol station. Kwenye nyumba ya Mungu, mahali pa ibada ni kama petrol station, mahali pa wewe kukimbilia kupata msaada. Tungeangalia namna hiyo, na ni lazima tutengeneze maskani za nyumba za Mungu namna hiyo, na kueleza siri za rohoni, na kueleza siri za rohoni. Kwa Mungu anapomwagiza Musa kwamba nenda akatengeneze maskani inayofanana na hii inayokuonyesha huku juu, alafu anasema nipate kukaa katikati yenu. Nimekusomea ile Kutoka 25, ile Kutoka 25 1 mpaka 9. Alafu akamwambia sawa sawa na ninavyokuonyesha huku juu, katengeneze hivyo hivyo huko chini. Kwa hiyo mimi nitakuja, nitashuka huko, lakini gharama itoke kwa watu wako wote, wachange, halafu watumie hiyo gharama kutengeneza hema, na mimi nitashuka kwenye hilo hema. Unaona, ndio maana nikasema ulimwengu wa roho unaingia katika ushirika wenza na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho unaingia katika ushirika wenza na ulimwengu wa mwili. Na kuna wakati fulani niliwahi kuwafundisha watu mahali fulani, nikasema wachukue hela, waziweke mafungu kama korido, waweke mafungu kama korido. Nataka nikuonyeshe tu kwamba ulimwengu wa roho una mahusiano na ulimwengu wa mwili. Nikasema chukua hela, weka kama korido. Weka 10,000 pale, 10,000 pale, 5,000, 5,000, 2,000, 2,000, 1,000, 1,000 na sarafu ya 500, 500. Alafu anza kufanya maombi. Niliwapa mistari ya utajiri. Nikasema anza kujikonekti na hela katika ulimwengu wa roho. Unaona, na hamahama katika kufafanua ili nifikie hadhara kubwa. Nikasema hivi, anza kutembea kwenye hiyo korido ya hela. Anza kutembea kwenye korido ya hela, lakini nikawa nimewapa mistari. Nikawa nasema pita katikati ya hiyo korido huku namuomba Mungu. Unatembea unakwenda mbele, unarudi nyuma. Unatembea unakwenda mbele. Sasa nikasema unaingia kwenye toba. Unaingia kwenye toba. Unaona, utakapokuwa unaomba, nikasema hapo nilikuwa nawafundisha namna ya kuvunja roho ya ufukara kwenye maisha yao. Roho ya ufukara, yani kwenye ulimwengu wa roho, ukitaka kujua wewe una roho ya ufukara, mara nyingi unaweza kuwa unaota ndoto unaokota hela chini. Ukiota kila wakati unaokota hela chini kwenye mchanga, labda hela zimetawanyika, unaokota okota labda shilingi 500 ama 10,000 ama haijalishi ni kiwango gani. Ukiota ndoto unaokota hela, ni ndoto ya kukuonyesha kwamba wewe ni fukara. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Biblia, kwenye Torati, Mungu aliwaambia Waisraeli hivi, akasema mtakapokuwa mnavuna mavuno yenu, kama kuna mavuno yataanguka chini, msiyaokote, yatabaki kwa ajili ya maskini. Kwa hiyo wewe ukiota unaokota vitu chini, ni roho ya umaskini. Nimekupa hiyo tafsiri. Unaona? Kwa hiyo sasa, na wakasema pia mtakapokuwa mnavuna mashamba yenu, kule pembeni kwenye mashamba msivune kabisa kabisa. Mtaacha nao pia ile, kwa mfano mahindi yaliyosimama kule pembezoni mwa kwenye mipaka ya shamba, acha ili maskini waje wavune nao wapate chakula. Lakini pia kama wakati unavuna kuna kitu kimeanguka chini, usikiokote kwenye mchanga, kwa sababu hicho ni fungu la maskini. Kwa na wewe unapoota ndoto unaokota hela, ni roho ya umaskini wa kiuchumi. Ni roho ya umaskini wa kiuchumi. Kwa sasa nikawa tulikuwa nafanya maombi ya kuvunja roho ya ufukara na umaskini. Kwa hiyo nikawaambia weka 10,000, weka 10,000, weka 5,000, weka 5,000, weka zile pesa ambazo ni viwakilishi vya fedha, yani vya fedha ya taifa lako. Halafu nikasema utakuwa unaomba huku unatembea pale kwenye korido la hela. Sasa kuna watu wanaweza kaniuliza kwa mstari upi? Twende kwenye Biblia. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 7 mpaka 18. Kisha akamwambia, Mwanzo 15:7 mpaka 18. Nilitumia huu mstari kuweka hiyo hoja. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Na mimi nilikuwa nafanya maombi ili warithi uchumi. Mungu alisema ili warithi nchi, mimi nikasema ili warithi uchumi. Kwa hiyo wachukue hela. Sikiliza, akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Mungu akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3. Kwa hiyo huyo ndama ni shilingi 10,000, 10,000. Ndama ni shilingi 10,000. Ehe, wa miaka 3. Na mbuzi mke wa miaka 3, huyo mbuzi 5,000. Na kondoo mume wa miaka 3, huyo kondoo 2,000. Na hua, huyo hua 1,000. Na mwananjiwa, huyo mwananjiwa shilingi 500, ile sarafu, ili iwakilishe sarafu zote. Neno la Mungu linasema akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake. Alipasua hapa katikati, jicho moja huku, jicho moja huku, mkono moja huku, mkono moja huku, mguu moja huku, mguu moja huku. Anasema akampatia wote wawili, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Sasa mimi nikasema usikate, usichane hizo noti katikati, weka 10,000 moja huku, weka 10,000 moja huku, weka 5,000 huku, weka 5,000, 2,000, 2,000, 1,000, 1,000, 500, 500. Ehe. Anasema hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Maana yake Abraham alikaa, alipasua wanyama akaweka hapo, hakuweka moto, aliwaweka hapo. Ina maana kwamba alienda asubuhi. Kwa hiyo na wewe omba kwa mzigo, ndio maana yangu. Unaona mstari wa 11. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Ina maana alikuwepo pale, tai walikuwa wanataka kuja kula zile nyama, akawa anawafukuza, anawafukuza. Yaani uvumilivu. Anasema na jua lilipokuchwa, lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Kwa hiyo akalala usingizi. Wakati jua linazama akalala usingizi, na tai wameshaondoka na nyama zake ziko pale pale, hajazichoma. Nataka uelewe, watu wengi wanasema Elia alishusha moto. Mtu wa kwanza kushusha moto alikuwa ni Abraham. Sasa angalia kinachoendelea. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Mali mengi, hela nyingi. Unaona, ndio maana nisema aweke hela. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hujatimia uovu wa Amori bado. Ikawa jua lilipokuchwa, yani lilipozama, likawa giza, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii. Mwanzoni alikuwa anasema nitawapa. Alipofanya hicho kitendo akasema nimewapa. Ehe, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Kwa hiyo nikamwambia sasa, Abraham aliweka vipande vya nyama, alipasua wanyama, lakini nikasema wewe weka 10,000, ingia kwenye maombi, nenda mbele, mwambie Bwana Yesu, nakuja mbele zako, tumepita katika hali ya umaskini, mimi na nyumba ya baba yangu. Baba yangu alikuwa maskini, mama yangu alikuwa maskini. Niko mbele zako Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya umaskini na chochote kilicholeta umaskini ambacho kimefichwa kwenye umaskini. Yako mambo ambayo mimi sijui. Baba ninakuomba, Baba ninakuomba, Baba kwa jina la Yesu, ninaomba msamaha, ninaomba toba mahali pote ambapo tulijihusisha na dhambi yoyote ambayo ikaleta umaskini. Baba naomba toba. Nilisema kwamba tutaomba toba kwa siku tatu. Nilikuwa nawafafanulia namna ya kuomba maombi endelevu. Naona? Alafu nikasema siku tatu unaenda kumwambia Bwana Yesu, sasa ninaomba unipatanishe na uchumi wangu kwa damu ya Yesu. Naomba unipatanishe na uchumi. Naomba unipatanishe na fursa za uchumi katika nchi yangu. Naomba unipatanishe. Siku tatu. Alafu ile siku ya mwisho, ile siku ya saba, nikasema chukua fungu la upande wa kulia liweke kwenye bahasha, itakuwa shilingi 18,500. Nenda kaitoe kanisani kwako. Kaitoe kanisani kwako. Sikusema niletee mimi. Wangekuwa watumishi wengine wangesema hilo sadaka lazima niletee mimi. Mimi nikasema mpelekee mchungaji wako ambaye hana haya mafunuo. Ehe. Ili fungu lingine 18,500, kama huna akaunti benki, nenda kafungulie benki. Mwambie Mungu Baba, lile fungu lingine nimekupa katika ulimwengu wa roho, hili fungu lingine ninaomba sasa kikapu changu cha kiuchumi Ninafungulia akaunti. Kwa hiyo sikuambia niletee mimi, niwaambie wapelekee watu wa benki. Hata kama watu wa benki hawajui, wao wanataka tu waone umefungua akaunti. Nenda kafungua akaunti benki. Na kwa hiyo kuanzia hapo kila pesa utakayopata uwe unaingiza, usiende kununua chocolate, iingize kule, iingize kule, na huku naendelea kumwomba Mungu kwa habari hiyo. Sasa nilikuwa nataka nikuonyeshe ulimwengu wa roho jinsi unavyofanya kazi. Kwa lazima uwepo ushirikiano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili katika kutimiza makusudi. Na ndio maana Mungu Baba ilibidi amlete Yesu. Yesu ni mwili. Yesu alikuja katika mwili, yeye ni roho, alikuja katika mwili ili ulimwengu wa roho ushirikiane na ulimwengu wa mwili, na ulimwengu wa mwili ufaidike kutokana na ulimwengu wa roho, ilibidi Yesu aje. Nataka muelewe hiyo, sio kwamba Yesu alikuja tu kimwili. Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 8. Waraka kwa Waebrania sura, waraka kwa Waebrania sura, samani, sura ya 10. Waraka kwa Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 7. Maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Anamwambia baba yake, mwili, yani mwili wa Mariamu ambao utabeba mimba, uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Unaelewa ninaposema lazima kuwe na mahusiano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili? Ngoja nikueleze. Watu wengi sana wanaogopa kufa, wengi. Na kitu kimoja kinachowaogopesha kufa, wala sio mke wake anayebaki, wala sio watoto wake. Kinachowaogopesha hawajui wanaelekea wapi. Sasa ngoja nikueleze. Nataka nikurahisishie tu kazi ya mahusiano ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Unapomjengea Mungu nyumba ya ibada, unapojitoa kwa ajili ya kuabudu hapo kanisani kwako, unapoomba, unapotoa sadaka, unapojihusisha na kazi za kanisani, ngoja nikueleze, utakapokufa, wakati wanabeba mwili wako kupeleka kwenye nyumba ya kimwili uliojenga, roho yako itaenda kanisani ama itaenda kwenye eneo la kiroho. Ndio maana Yesu wakati anakufa, mwili waliupeleka kwenye lile kaburi, wakaufunga na sanda. Yesu mwenyewe wakati anakata roho alisemaje? Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa hiyo roho ya kwako itaelekea mahali unakopeleka ibada. Wakati mwili wako kwa mfano unapotoka mochwari pale hospitali, wanapobeba ule mwili pale kwenye gari, wale waliobeba mwili wanauangalia mwili, wanafikiri wewe uko pale, kumbe roho yako imeshaondoka, imeenda madhabahuni kule ambako ndio roho yako iliko. Na kwa hiyo hautakiwi kuwa na hofu kwamba utaenda wapi. Ufunuo Yohana sura ya 9, samahani, sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 11. Nataka niishie hapo. Na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuto kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kwa hiyo aliona kwenye madhabahu roho za watu waliokuwa wanamtumikia Yesu. Aliona chini ya madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu zile roho, pamoja na kwamba kimwili nimejenga nyumba ya kimwili ya matofali, lakini nilikuwa najihusisha na kanisa langu, nilikuwa natoa sadaka, nilikuwa naabudu, nilikuwa nafanya nini, maendeleo ya kanisani na kila kitu nilikuwa nafanya. Roho yako itaenda. Neno la Mungu linasema itakapokuwapo hazina yako, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa hiyo roho yako itaenda mahali ulikuwa unaabudu. Kwa hiyo hilo kanisa lako kama liko connected na mbinguni, roho yako itagonga pale kanisani, itapaa mbinguni unapokufa. Unaona? Kwa sababu pale kanisani kwako Ni kama Yakobo alivyosema, aliona mbingu zimefunguka na kuna ngazi toka pale chini mpaka juu na malaika wanapanda na kushuka. Kama kanisa lako liko vizuri kiroho, lazima anga la kwake juu linakuwa wazi. Na kwa hiyo wewe ambaye unatumika pale kanisani, roho yako itapanda, itaona connection tu, itaona connection, utauona huo mlango na utaenda juu. Ndio maana nazungumza hicho kitu. Lengo langu nataka upate ufahamu mpana sana katika ulimwengu wa roho. Mungu Baba, hawa watoto wa kwako na wanao wanakutaka wewe. Nasi tuko pamoja hapa tunapotafakari neno lako kupitia Yesu Kristo. Baba, ninaomba ufahamu wa ndani, ninaomba elimu ya ndani, ninaomba ujuzi wa ndani wa mambo ya rohoni. Ninaomba watoto wako wajue kila kitu. Ninaikataa roho ya kukaa katika umbumbumbu, naikataa roho ya kukaa katika uzezeta, naikataa roho ya kukaa katika hali ya kuto kujua mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Baba, ninakutamani sana. Baba, ninakutamani sana kwenye mioyo ya watoto wako. Baba, ninakutamani sana. Baba, ninakutamani sana. Ninakutamani sana kwenye mioyo ya watoto wako. Baba, katika fursa hii wako watoto wako wenye mahitaji mbalimbali, nami nayaleta mbele zako e Bwana. Yako mahitaji ya kiroho. Wengine wanatamani sana wakujue, wengine wanatamani sana wakuombe, wengine wanatamani sana wafunge na kuomba, wanatamani wawe na kipawa cha kukutumikia wewe. Wengine wana shauku na wewe e Bwana, wana kiu na wewe. Baba, ninaomba ujirahisishe kwao. Ninaomba Roho Mtakatifu ujitokeze kwao wanapokuomba, hata kama hawajui namna ya kuongea, hawajui namna ya kunena, lakini naomba uwatokee, watokee katika vyumba vyao, watokee sebuleni, watokee jikoni, watokee bafuni, watokee kila mahali watakapokuwapo, wanapotembea barabarani, naomba uwatokee, wanapokuwa maofisini, naomba uwatokee, wanapokuwa madarasani, naomba uwatokee, wanapokuwa mahali pa kazi ya aina yoyote, naomba uwatokee, wanapokuwa mapolini, naomba uwatokee e Bwana, katika jina la kwa damu ya Yesu, wanapokuwa wamelala. Baba, ninaomba uwatokee, naomba uwatokee, ujionyeshe kwao. Ninaomba ujirahisishe Bwana, wakuone katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wana mahitaji wengine ya kimwili, wana maradhi, wana magonjwa kwenye damu zao, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye uti wa mgongo, kwenye viuno, kwenye viungo vya uzazi, kwenye mfumo mzima wa chakula. Wengine wana kansa, wengine wana presha, wengine wana kisukari, wengine wana magonjwa mbalimbali ambayo hata wengine hatuyajui. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, kila anayesikiliza sasa, natuma kwake uponyaji. Baba, mpeleka uponyaji kwa mama yule, peleka uponyaji kwa baba yule, peleka uponyaji kwa binti yule, peleka uponyaji kwa kijana yule, peleka uponyaji Bwana kwa watu wale. Baba, ninaomba uzima. Mwingine ana matatizo ya maumivu asiyoyajua, kila ugonjwa usiojulikana, kwa mamlaka ya jina Yesu naukemea sasa, kwa mamlaka ya jina Yesu naondoa sasa. Baba, nasimama kinyume na maradhi yote ya tumbo, maradhi yote ya appendix, maradhi yote ambayo yanawapata watu wako ambao hawajui, na wako wengine wanaugua corona, wengine wanaugua HIV and AIDS. Baba, ninaomba katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru huo ugonjwa uwaachie kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya jina la Yesu na kwa utakaso wa damu ya Yesu. Ninaamuru huo ugonjwa uachie, hata kama ni dhambi ambayo imesababisha huo ugonjwa unaondoka sasa kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa kansa, ninakataa pressure, nakataa kisukari, nakataa kifo na mauti katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Umeahidi Bwana Yesu kurejesha tena uzima kwenye miili ya watu wako. Baba, wengine wana changamoto za mahusiano ya kijamii, na waleta wote kwako. Wako ambao ni mahusiano ya kindoa na wengine ni mahusiano ya kibiashara na kiuchumi, wengine mahusiano ya kikazi, ya kiajira. Wote hao nawaleta mbele zako e Bwana. Damu yako ikawapatanishe Yesu, ikaangushe kiambaza kinacholeta uadui, kinacholeta chuki, kinacholeta ghadhabu. Wakumbushe urafiki wao ulikoanzia, wakumbushe mahusiano yao yaliyoanzia, warejeshe mapenzi ya kwanza e Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu uunganishe wanandoa hawa na jamii nzima. Na wako wengine wana changamoto za kiuchumi Baba, katika jina la kwa damu ya Yesu. Wako wanaotaka ada, wako wanaotaka kodi za nyumba, wako wanaotaka mitaji ya biashara, wako wanaotaka fedha za kusafiria kwenda huku na kule. Kila mmoja ana mahitaji yake. Baba, wote ninawaleta mbele zako, yako ambayo nimeyataja na yako mengine ambayo siyayataja.
My Lord, arise, let his enemies be scattered.
Kuna watu ambao wanasikiliza na wanaona, ninaomba Baba uwasaidie katika uhitaji wao wakati huu e Bwana.
As smoke is blown away, by the wind you blow them away.
Kwa utukufu wa jina Yesu naomba na kushukuru, amen.
As the wax melts before the fire, may the wicked perish before thee.
Ubarikiwe na Bwana.
And let the righteous be glad and rejoice before their God. Let them be happy and joyful in the full of kindness. Let God, my Lord, arise.
Then he stand.